Mimi hata TASAF ikisema sasa hivi inaondoka kwamba niwapishe wenzangu waingie, niko tayari kwa sababu imenitoa sehemu moja kunifikisha sehemu nyingine. Na uwezo hata kwamba nikauza kuku, nikaendelea na biashara labda kama vile za maandazi za nini, uwezo huo wa kufanya nao.
Kwani mpango huu mimi umenifaidisha mwanzo hadi mwisho. Kwanza ulinikuta katika hali ambayo ni ngumu sana kimaisha, lakini nashukuru toka mpango huu uanze nimepata faida nyingi. Kwanza kusomesha watoto wangu kuanzia msingi mpaka sekondari.
Kweli naishukuru TASAF tangu ilivyoanzia, tangu sijajifahamu mpaka nilipozinduka mpaka hivi sasa nashukuru. Sina tena nyumba ya udongo. Nilianzia huku mpaka huko mbele, pamoja na kuwa haijakaa vizuri, lakini sio kama itapigwa na mvua itaanguka.
Makwinja Dismas Yusufu ni afisa malalamiko TASAF makao makuu, amesema mpango wao ni kutembelea maeneo tofauti na kuangalia maendeleo ya mpango huo unavyosaidia kaya maskini.
Kwa tunao wajibu kama idara ya habari na mawasiliano kutembelea maeneo mbalimbali, kuwatembelea walengwa wetu na kuona namna gani mpango huu wa kunusuru kaya maskini unawasaidia. Kwa tumekuja Tanga vile vile tunawatembelea baadhi ya walengwa kuona changamoto na mafanikio hasa, ili na wengine maeneo mengine waone nini kinafanyika katika maeneo mbalimbali.
Naye mratibu wa TASAF mkoa wa Tanga Ramadhani Ali amesema ruzuku wanazowapatia zinawasaidia watoto walio katika mazingira magumu kupata elimu na kuboresha afya zao.
Eneo makubwa sana ambayo TASAF imefanikiwa ni kuweza kusaidia watoto ambao wako ndani ya kazi za walengwa kuweza kupata mahitaji yao muhimu sana katika eneo zima la shule. Wako watoto ambao wameweza kupata mahitaji muhimu kwenye shule za msingi, shule za sekondari na mpaka vyuo vikuu. Lakini pia sambamba na hilo, mpango wa TASAF umeweza kusaidia watoto wengi kuweza kuboresha afya zao, kuepukana na changamoto ya utapiamlo. Kama ambavyo mnafahamu, watoto wengi ambao walikuwa wanakosa mahitaji muhimu ya vyakula walikuwa na tatizo la kusumbuliwa na magonjwa ya utapiamlo.
Kwa upande wake Yohana Lwendo ambaye ni afisa ufuatiliaji wa TASAF Jiji la Tanga amesema ruzuku zinatofautiana kutokana na masharti ya wanakaya wanaopatiwa fedha hizo.
Na tumeona kwamba ruzuku wanazozipata kutoka mlengwa mmoja na mwingine hazifanani, zinatofautiana, na viko vitu ambavyo vinazingatiwa, kuna vigezo ambavyo vinazingatiwa kuweza kuleta hiyo tofauti. Kimsingi kila kaya inapokea ile ruzuku ya msingi ambayo ni shilingi 12,000 kwa mwezi, na kwa sababu zinatolewa kila kwa vipindi vya miezi miwili miwili wanapata shilingi 24,000. Lakini ziko ruzuku kwa ajili ya kutimiza masharti maalum. Yako masharti ya elimu, lakini vile vile tuna masharti ya afya.
Lengo la TASAF ni kunusuru kaya maskini na kuwawezesha kujikwamua katika hali ya uduni wa maisha na kufanikiwa kiuchumi. Nikiripoti kutoka Jiji la Tanga, Glory Machare, Tanga Television.